Kawaida tulishavitia, tunatia mai,
Put a layer of animal manure.
tunatia sasa ile mamboleo za nyama.
If we were building a compost pile, we put a layer of soil to help press it down.
Mbo, kama tungekuwa tunafanya ile mboleo yetu ya kufanya shimo, tungetia budongo juu ya kuacha ya kuitia nguvu vishuke.
Water it. Water it again.
Tunatia mai tena
And we can add kitchen scraps.
na tunaweza kuweka mayani sawa vile vile vyenye tunapiga vinabakia tunavitupa pale.
No blood or grease,
Msitie damu ama mutie ile ya mafuta sawa vile mafuta ya nyama, vile vya mafuta mafuta usivitie. Sawa vile unapiga nyama, tunaona ile mashushu, sijui kama unayama.
because they attract rodents, rats, mice.
Sababu vile vinaletaka mavidudu.
So we keep repeating these layers and build it up to 2 meters.
Tunaendelea kutia mayani mpaka mayani kuwe metere 2.
If we leave it in a pile, it will decompose.
Kama tunaiacha mule itaoza.
If we water it and we turn it, it will decompose quicker.
Kama tunailowanisha na tunaitia mule itaoza mbio mbio.
This is what we're doing today.
Hivi ndio tukafanya leo sasa. Hivi tulishavifanya, ndio tunaleta ile mboleo, ndio hivi ndio tuko tunafanya leo sasa hii.
The first thing we did was take stakes and strings.
Cha kwanza tulifanya, tulileta miti na makamba.
We want this raised bed to be 1 meter wide.
Tunataka ikuwe metre 2 ya urefu.
In the center of that raised bed, we dug trenches, compost trenches.
Na katikati ya pale sasa ndio tunatia mamifereji za kutia mo ile mboleo.
We didn't have any banana leaves, so we skipped that.
Kama niliwaambia hatukukuwa na mayani ya migomba.
We didn't have green vegetation.
Na hatukukuwa na hivi mayani ya ver.
We had brown.
Lakini tulikuwa na hivi vya brown, hivi vya shokola.
We had animal manure.
Tuko na mavi ya mangombe.
And we could water that.
Sasa tungekuwa na mai tungemwanga kwanza mai.
And so Randall has a bucket of water. He's going to show you we can water it.
Na yeye Rwanda yuko na begeti ya maji, atatuonesha jinsi tutatia mai kwanza.
And then we're going to cover it up. We're going to cover up our compost.
Tukishamaliza pale kutia vile, sasa tunataka tunavifunga na tunafunga ile mamboleo, tunazifunga.
That soil that we dug out comes back.
Ile udongo yenye tulitosha tunairudisha sasa yule.
And so we will end up, it will look like this.
Sasa itakuwa fanana vile vyote tulishavitoa vinafanana kama hivi.
1 meter wide raised bed
Tutaangalia ile mtuta moya itakuwa na mita 1.
with a footpath in between bed.
Na mutaona katikati tutatia mo distance katikati.
Then we'll put drip irrigation lines on it.
Sasa tukishamaliza vile ndio tunatia mapaipo za maji.
So we already have bucket stands in place.
Tulishakuwa na kwenye mambegeti zitasimama.
Randall has a bucket.
Na Rando iko na bucket pale kama vile mnaona.
So we will put 2 lines on each bed.
Tutaweka line mbili kila mtuta.
The idea is every day you put water in the bucket,
Mawazo ni kusema kila siku tunapaswa kukuya kujaza ile mbegeti.
unless God provides rain.
Kama Mungu analeta mvula ialishe pale, ale itakuwa vizuri.
So every 12, let's see, 12 inches, how many centimeters would that be?
Inchi 12 iko na sentimita ngapi?
20, 35, 30,
Probably 30.
30 centimeters.
Iko sentimita ngapi?
There will be holes in this drip line. The water will come out.
Tutakuwa tunatia mashimo mule muzile mapaipo jinsi itakuwa.
So we set drip lines. We do the bucket stand.
Kama vile tulishawaambia jinsi ya kutia zile mapaipo za kupitisha maji za kuaroze, na tunawaonesha ile mambegeti za kutia maji na
We put an old t-shirt on top of the bucket,
so tutatia triko ya kuzeheka juu ya maji.
especially if our water is not clean.
Zaidi sana kama maji haiko safi,
Your water source is going to be clean water.
na ile maji kwenye tuko nayo itakuwa ni maji safi kabisa.
Right. And so there's a screen in here at the bottom of the bucket that will help keep dirt particles from going into the...
Na pale kuko fasi kwenye kuko kakitu ka kufiltre mai isikuwe napitisha buchafu.
So what we have today is we have a few plants.
Tomato plants and pepper plants.
Na gisi tulifanya tuko na mambegu,
We have lots of different kinds of seeds.
tuko na mbegu tofauti,
We have potatoes that we can plant.
tuko na virai yenye tunaweza kupanda,
We have onions we can plant.
tuko na matungulu tunaweza ipanda.
We are told that you want to plant garden eggs and okra,
Na mlisema mnaweza penda mupande okra na aubergine,
but they're not ready yet. Those plants are not ready yet.
lakini hizo ma plant haziyakuwa tayari.
So when those are ready, you will plant those later.
Wakati zitakuwa tayari tutakia zipanda nyuma.
And so after the planting is done, you can mulch the beds to help conserve moisture and keep weeds from growing.
Na wakati mayani mimea ilishaenea, unaweza kuleta mayani sasa. Mayani unatia yulu ya juu isaidie ile nani mai ikuwe bakia pale, shamba sikauke sana.
Here's the goal: to be able to feed your family, right?
Mulishakulisha jamii.
That's why we do this.
Ni kusema kama tunafanya hivi vyote, tunataka kukulisha njo watu, familia zetu na kukulisha wengine.
If you were back home where some of you came from,
Kama ulikuwa nyumbani kule kwenye ulitokea,
if the garden fails, there's not too many other choices. You just go hungry.
kama shamba haizae itakuwa hakuna cha kufanya, sababu itakuwa tu ni njala.
In America, we say if the garden fails, you can go to the grocery store.
Hapa Marekani tunasema kama shamba ikashindikana, basi utaenda kuduka,
You can go to the restaurant and eat.
utaenda kurestora.
But back home, that may not be possible.
Lakini mjue kama nyumbani kwetu itakuwa haiwezekani, sababu hatuna zile mavitu zile.
What we're doing, we call survival gardening.
Na kenye tuko tunafanya hapa ni kia kuacha tuishi, ni shamba ya kuacha tuishi.
So this successful garden can make the difference between literally death and survival.
Ni kusema hii shamba yenye tuko tunalima hapa inaweza kusaidia kutuchunga wakati ya njaa.
If you do a good job and you expand, you may be able to hire other people.
Na kama unafanya kazi mzuri na inaona inazaa vizuri, una uwezo wa kupatia watu ajira, wa kuhaya watu wengine wa kutumika.
So first we want to feed our family,
Ya kwanza ujue ni kukulisha kwanza family yako,
pay for school fees,
uwalipie masomo,
and then maybe have money, income to help with other things.
na kama unakuwa na pesa zingine ale unafanya vingine.
Questions?
Kuna ulizo tofauti?
Ulizeni maswali kama yapo.
Kuna ulizo? Kasikile ulizo.
Sina swali.
I think we're ready. Do you want to do some drip?
Na mimi nafikiri tuko tayari kuendelesha sasa nani yetu.
Randall wants to show you some things with the drip line,
Rwanda atatuonesha naye gisi ya kutia zile madrip.
and then we'll be ready to cover up the compost pile.
Sasa tutakuwa tayari sie wote kufunga sasa ile makompost lowanisha kwanza.
That will enhance the decomposition or the rotting of that material, turning it into fertilizer. It will speed it up.
Na ni kusema ile tamusha ile mboleo litia ilamuke mbio mbio.
And then after you water it, you're ready to cover it.
Na wakati unalowanisha uko tayari kuvifunika.
But I want to show you about this bucket.
Anataka kuwafundisha kwanza juu ya hizi mambegeti.
You see, this one already has a hole cut in it.
Anasema hii moya kwanza iko na tundu yenye ilisha katika. Mumeona?
Yeah.
This little piece of equipment comes in the kit,
Aka kakitu aka kenye munaona kanakuya kwa hii, wakati unauza hii hiyo kanakuya nako.
and it unscrews,
Na utaikia ifungula,
and the washer and this part right here will go inside after you cut a hole.
na iko na parti mbili. Parti ya kwanza itakuwa ndani na ingine itakuwa nje.
Like that. Then this has threads,
Kama vile hii iko na mascrews zile ya kufunga.
and you put that together real tight.
Unatia pamoja, unafunga sana.
And there's your filter.
Na ujue kama iko na filter kitu cha kachuio.
You may be thinking, how can I cut the hole?
Unaweza jiuliza hii nitaikata namna gani marabu?
Well, we here are fortunate to have this.
Tuko hapa tuko na haka kitu kaka.
But your families in And the Congo may not have that.
Lakini jamii yako Kongo saa zingine inaweza kuwa haina hii ya kukata.
So you can build a fire
Unaweza kutia moto, unatia msumari
with a nail or some kind of metal and get it real hot
au unakamata chuma fulani yenye unaichoma,
and melt a hole
ikakuwa moto ale unakata, inafanya shimo pale.
and make a hole. So you don't have to have this.
Hauko mpaka ukuwe na ile ya kizungu.
All right. Hey, Ralph, you help do this and show what you're doing.
Yeah. Anasema muangalie huyu mtoto
You do it too. You help me. All right.
Randall,
He'll pull the trigger.
umusa.
the other thing you can do is this.
A knife, if you have a knife.
So, okay. Unaona kisi unatia pale?
Right in the center. All right.
Munaona?
Right in the center.
Tunaona
Haya, kisha
Okay. All right. Now,
umeona?
wait a minute. Let me tighten this up.
Okay.
Okay. Now, we have to make this hole to fit.
Unapasha
Where's my other?
There you go, right here behind you.
Oh, yeah. Wherever it is. Maybe. All right. That hole has to be large enough for this to go through.
hii shimo ni lazima ikuwe mnene juu ikuwe ienee hapa.
For this to go through. So what you're going to do is you're going to take this drill and push it around.
Kenye utafanya, yeah.
Spin it around real hard.
So utaipush round.
Okay, now push it around. There you go. You just make a hole. There you go. Okay. He broke it.
What did you do?
He broke it. All right, let's tighten it up real good.
I think it's not tight.
Yeah.
Professional, you should show.
I don't know.
Okay, there you go.
Okay. So,
umeangusha timu.
Keep working
eh?
Umeangusha timu.
around and you'll try it. Keep working around.
Okay, muangalie mzuri.
Yeah, you're doing good. And come over here.
I think I have
Not big enough. Yeah, still out. Broke it.
Very good. Yeah, see?
You broke it again. Broke it again.
I know.
Okay, that's good. So they have the idea, the general idea.
That's a good teacher, right?
I'll finish it up. Go ahead with something else. Carl? Yeah, right.
Okay, mumeona gisi ya kufanya.
You and I finish.
Msiangalie gisi iko naanguka anguka, hii inakufa nayo. Okay. So,
Carl? Carl? Okay, there he is.
He's coming.
So when you get that finished,
wakati unamaliza sawa vile tunamaliza,
then you will put the bucket on the stand with all of this.
munatia mabaketi pale kwa hii miti hapa,
It will be ready for the water.
sababu itakuwa tayari kuweka maji.
All right, we're ready to cover up the compost.
So tunaenda sasa kufunika nani yetu.
So sometimes a rake is helpful.
Saa zingine kutumikisha ile rack iko inasaidia.
If we had a, what's the name you call a grubbing hoe?
Yeah, we call rack.
That's what you would use.
Yeah, okay, tutatumikisha nini?
But we've got shovels and rakes to cover that up.
So tunataka kwenda kufunika.
You got,
Wow. Huyu ni mlimaji mkubwa huyu.
Wa wapi huyo?
And they're going to be covering this up.
Mkulima aonyeshe vitendo hapa.
This all over.
Okay.
Tuone kwa matendo.
Like this.
Step on this bed. You want it to be
use it.
Musikilize mzuri.
Ah, wewe ungeenda
Okay, musikilize kwanza.
Tunasikia.
Wakati utatia hii hapo nairudisha hapa, haulazimike tena kukanyanga kwa ile. Manaka huwezi kukanyanga tena kwa hiyo.
Balek. Very.
Tunasikilizana? Prosper. Ingine shevo kuwe ku ile line, uko narudisha huko.
Hey, Rock.
Bwana, wewe umevala kiatu ya mzuri ya kazi kabisa.
Basi ulikia kukanisa. Yaani ulikia kukanisa.
Baleke. Mbona unisalimie baba?
Wewe uko natafsiri nikusalimia ukisema nasema jambo.
Akosee.
Huyu haezi kosea.
Yeah. So no, yeah, like I kind of just had to learn in midfield.
Hey, vya Mungu Rama alikuya.
Honestly, I don't know if when I started I was really good at any position, but like I could do stuff, but I practiced a lot and got good at it.
Tumulete huku. Ona, tumulete huku. Tumulete huku.
What's your name?
Atakuya.
Joseph. Nice.
Rama
I'm Nate.
Rama ni garçon moya.
ni big
I'm Nate.
Ni cameraman wa president
cameraman wa kimataifa. Alikuwa anaenda nyuma Mugabe.
wa kimataifa ule, sio wa
Yeah.
sio Sabale.
Mugabe akienda sehemu anaenda na ule mwandishi.
Na anacheza mafilmu.
Na anacheza mafilmu.
Kama vile unaona vya Nigeria ile maimaji. Ndio venye anafanyaka.
Ramali kuya.
Alikuwa
Ewani.
na expect hata life yangu kuchange kama tafika.
Mwambie.
Nafikiria life yangu inaweza change.
Life yako kuchange.
Ndio.
Life yako kuchange.
Yeah.
Bebo, kuya baba.
Kama anaweza kuya hapa anaifika tu na muinfluencer anafika hapa.
Ona kijana.
Life yangu inaweza change.
Kuya kwa.
Yeah.
Kuwa kwa ila hii.
In Jesus' name.
Ukokote ile.
Yeah, that guy.
Ni mtu wa nguvu sana.
I also really like Mohamed
Sasa yeah.
Aleki mzee.
and
Ile ukokote ile. Haraka haraka.
Mohamed Salah. Yeah, he's really good.
Kwa hii ngambo ya huku, hii ngambo yangu. Unaona hii ngambo?
Like I think especially even though he's getting older, I think his tactics are like allow him to still do well.
Ya vile.
Oh, Ronaldo, yeah. I'm sorry. I'm sorry if I said that like if they're overrated. I think they're very highly rated.
Ya yupo.
But I just wanted someone that you know, like you really doing.
Ndio huyo mwenye
No anymore.
Who do you like?
Mbappe, hey, Mbappe is really cool too. I think honestly, I think he's almost rated how he should be. Because he's not in the top three for some reason, but like he basically carried France.
Mbo, baleke unafaa mzuri. Unafaa mzuri kuleta huku. Nita
Hata Marekani watu wanalima.
Kama Ramani anakuya
Really done better because he was
Mm.
Marekani watu wanalima.
barely ever passed to as well because they were
Sasa
It was not even doing
being guarded.
tuwaelezee watu dunia yote kama kulima
nothing. All of them was just passing it to Mbappe.
Yeah, but he was being guarded, so it was like half of the time they couldn't.
inaleta chakula kuwa nyingi.
Yeah, that match was not
You know.
Watu wanapenda
fair.
Mm-hmm.
hela tu,
But I think
mzee, ona garso.
tuwasukumie hela, lakini hela inatoka mbali sana.
when Mbappe lost, he was like, I'm not even mad, man.
Sawa sawa.
I could have done
Hela
Yeah, because he tried.
nothing.
inatoka mbali, hata kulima.
Tried. He was carrying the whole
Sasa mtu mwenye hapendi kutafuta hela anapenda umtumie tu,
Yeah, not only he tried, but he did. There's like almost nothing else he could have done.
It's like the match was over.
anajua kama unatosha hela wapi.
Yeah, exactly.
Tunatosha mkulima, hata kule Afrika tutashuka tuwafundishe kulima.
There's even some videos of him of like showing like examples of like some of his like some people
Yeah.
Ndio tunafanya kazi
fighting while this other guy is just like looking at a flower or like Mbappe,
Hata Marekani tunalima.
hata Marekani tunalima
the guy fighting with a monster,
Eh.
tupate vyakula.
and then Argentina is like the other little
Ndio maana unaona tunalima na wazungu.
Mhm.
guy with
Wazungu wanatafuta pesa kwa njia
Messi's team was like they're working as a team.
yeah, I agree.
nyingi, na ndio wanakuwa matajiri, hawaogope kazi,
Mbappe's team, they was not even helping. They were like they don't care.
Yeah, they're just like, hey Mbappe, do you want to help?
wanalima shamba, wanaikala kudongo kutafuta namna gani mimea itaota.
What?
Watazame, tuko nao hapa.
Sasa wewe ulikuwa
Sasa ukaambia mtu wa Afrika lima shamba, anawaza unamdharau,
They're not like
Yeah,
anawaza unamuonea.
Eh.
Kama mimi nilisema mtu mmoja tulime naye shamba, nikamsukumia pesa hapa Afrika,
yani
akakamata pesa analipa school fees ya watoto, pesa ya kulima shamba,
Akalipa school fees.
akalipa school fees, shamba haikulimiwa tena.
Oh.
Or do we get it on this side?
Ndio shida ile.
Hatari sana.
Okay, ready?
Alisahau ya kwamba akilima shamba pesa itakuja na school fees atalipa.
Yeah.
Alishindwa kuvumilia,
Alipenda awe anakuombaomba kila siku. Awe anakuombaomba kwa sababu hakutaka kulima.
Hakutaka kulima.
I agree.
Hivyo shida sana.
Do it. I almost felt bad for him, you know?
Sasa anasema nyinyi mko Marekani, anawaza tunalokota pesa,
Mm.
tunalokota, wanatupa dola hivi, hakuna.
Huko amo baba.
Tunalima tunapata hela, sivyo mama?
Ngoja tumalize hapa nakuya.
Oh, I feel sorry. Yeah, it's wait.
Wewe unaenda mbali sana ndio shida.
Sasa atashangaa Marekani tunalima.
Tunalima kabisa, tunalima. Tuko serious.
Tuko serious.
Hey.
Chakula ijae dunia yote.
Unaona?
Tunalima leo itakulisha watu 1000.
Tena hatulimi kwa mashine, tunalipa kwa mkono, tunalima kwa mkono.
Kwa mkono na nini?
Tuko na mabeshe hapa.
Besh. Hiyo video peleka Afrika waone.
Lazima itawafikia hii.
Wafikie, waone kama tafuta hela sio kutumia tu. Chukua kwenda kwa Western Union. Na ile ndio inabakilia Afrika. Na unamtumia hela aenda kununua mavazi. Niko na ndugu yuko Marekani. Si tunalima?
Tunalima kwa mkono. Wao hawajui hivyo.
Nitakubeba kukazi
Jembe yangu Bulaya wanifilme.
mpaka itaonekana kamera hii.
Kwambia ni danger.
Ndio nasema uniletee mandevu nipakale, uniletee mafuta nipakale kwa ndevu yangu ya mweupe hii.
Una mafuta ya ajabu ni pomade.
Kama itaonekana sijui.
Baleke huko amo hivi sasa.
Unizume.
Naona mandevu iko na
Na kuzume kabisa huko mkamera. Hivi huko mkamera hivi.
Ijembe tunakiana mpaka Bulaya.
pesa ya Baleke itaishia pomade ya mandevu.
Jembe. Nakwambia ni danger. Ifo nitumie bibi yangu aone kama tunalimaka. Swazie kama alieshape vya kulima.
Lakini tatizo sasa umependeza na unalima.
Eh?
Umependeza na unalima.
Huko Marekani.
Nilitaka sema vya mubaya vyenye viruhusiwi hapa.
Huko balalima mavazi nzuri. Angalia huyu.
Nitapendezaje na hii miguu ya hivi?
We mtu Afrika mtu avae hivyo kwa kulima bwana.
Maana mwana kuyana vya hivi ni agronome.
Nzuri.
Kwanza wewe uko smart. Eh?
Ukatumia mtu Afrika atapiga.
Wewe uko smart bwana, unalima lakini uko smart.
Okay.
Uko Bulaya.
Sasa usiko na filmage siko na bakia bakia hapa. Batayua ni Afrika, unaonesha na kiujembe.
Sawa.
Dase.
Tunamaliza.
Ile mandevu haiko ya
Tumaliza.
Pastor, mbona haulime? Viko aye?
tunalima, tunamaliza kwanza step ya kwanza.
Okay.
Tunaweka
Na Marekani mnalima?
Marekani tunalima, hatuogopi pesa hapa. Watu wanawaza wanatupigia pesa kama vile
Togoti pesa, togoti.
Kumbe na nyewe mnalima.
Hata mara mingi Afrika wanasema wazungu hawalimake nini?
si watazame.
Mbona mimi naona mnalima nyewe wote?
Si utazame tuko tunalima si wote na mikono inakuwa rushi.
Eh?
Mikono inakuwa nyekundu kwa kulima.
Kisha ukatumia mtu $100 se.
Hata jua kama ilitoka hapa kwa kulima. Atawaza balinipatia na mimi nimpe tu.
Asante basi, nashukuru.
But it's worth trying.
Baliana vya batafanikiwa kufanya wedding hapa Marekani. Na baseme okay, tuitie ule mtu sasa kuya.
Yeye akuye kwanza tumuue. Kosi tu angali wa mtu.
Vile vyote tulikuwa tunasema tunaweza fanya kule kule kwa Zaire.
Eh.
Mbona umwa ndio utaitiki?
Eh? Kama alileta zile programu ndio vizuri. Na kama alikuya tu
Is it okay? Oh, he's already doing one over there, right?
Sasa ukakuya leta ile nani program. Ile kompyuta usitie ku line, usitie ku internet.
Okay, utie tu saa yako ya mnyumba tu ya kawaida tu.
Sababu kai ni yako tu ya nyumba. Ukakaya itia ku internet inavuta zile maprogram.
Maana na wakati ni iko sagisi ni sasa tunaletaga desktop yani.
Sasa vile tunaletaka zile simu za kwetu.
Sasa tunaleta flash disk.
Sasa vile unaletaka flash.
Maana inakuwa sagisi ile tunasema nini?
Ndio ile ile.
Saa greva.
Una High drive simu, kompyuta yote iko na high drive.
Ah, sasa kisi tunaletaga ile ya magigi unaweka mama vitu yako na ile kompyuta nayo inakuwa vile.
Mko nafaa vizuri.
Okay, you can
Mko nafaa vizuri, lakini huyu atafute yenye iko hapo hapo. Hapana ile yenye iko kama ile. So unaona ile. Mei ya hivi haiko na tumika. Ile iko sawa. Kule kuko zingine za vile.
Don't come to me. Go back. Go back. Go back.
Ewa ile besha yenye unasema sikuiona.
Yeah, hakuna.
Eh?
Hakuna ile mark yenye unasema.
Okay, hakuna shida.
Go back. You go back.
Juu ile
You disturbing me. You see? I already did some progress. No, you didn't. Go.
Endelea kucheza.
Go. Shoot.
Kazi iko sawa. Kazi iko sawa.
Yes.
Mimi nafikiri vifaa vya kazi ndio habana. Bangepasha kuwa na jembe lakini habana majembe. Iko tu na hii sababu ile jembe ndio napika tu mule kisha
Au piki pia.
Au piki.
Yes.
Habana. Sasa ndio
Nilikuwa najua kabisa ningefika leo.
Jambo Pastor.
sasa
Jambo, namna gani?
Salama.
Wewe unakamata tu mafoto.
bangekuwa na vile
Nakamata foto na anatumika sometimes.
ya huyu anatumika. Bangekuwa na vile vile ndio facilite kunani kulima. So na walisema hapa kama kifo tunakata zingine malaini kwa so unaona ile line na ile kabisa ndio natutumia. Mimi ningekuwa najua kama habana jembe, mtu angetafuta jinsi ya kupata jembe. Juu jembe ndio natufanyia
Jembe hapa iko
wapi? Kama unaweza kupata ile kuna jembe na zaidi jembe.
I never said that. He said
Majembe hapa inakuwa niko naongea
I never said that.
hautaweza kushindwa.
What you say?
Juu hapa haiko nguvu. Haiko nguvu.
Here and then the reduce Cameroon.
I never said he looked like a girl.
Huh?
She lying.
He don't look like a girl.
Even Morocco.
For me, he does. Yeah.
Go back.
Maybe Morocco.
You got confusion.
Maybe Cameroon beat Morocco. No, Morocco beat.
Alex, na mtu wa nyuma hapo.
Kama
No. I gotta leave
Unanikumbusha ile habari. Nani nani ndugu yako?
ona. Bandugu, acha niwaambie tena niwakumbushe.
Mtu anywa alikuwa vya Mungu.
Munasikia
Maybe Portugal.
Yeah.
tena humu mwa hii line.
Yeah. No longer is there the five they own.
Sijue kama mko mnaelewa vile
Ronaldo was even on.
Ni line ya mboleo ile
Ile line ya mbolea hakuna kuikanyaga.
Line ya kukanyanga ni hii shimo. Hii shimo yenye tuko ndani.
Mumesikia? Manake mwile mstari yenye uko amo ndio napasha kubakia amo, upasha enda kuingine. Ambia watu yako sasa.
You will step in there. Both of you. I am that no.
Aki wote wanasikia, wengine wote ni kurudilia Kiingereza.
I see you, I close my eyes and I see you. I feel you, I sense you're always there. I hear you, your voice I hear so clearly. So near me, I see you everywhere. And my eyes are filled with tears as you strip me of all my fear. So I stand before you naked and as I am. You fill me with a love too great to understand. Am I dreaming or awake? It's just the same. And I'm crying tears of joy.
Surrender to your embrace. Tears running down my face. And I stand before you naked and as I am. You fill me with a love too great to understand. Am I dreaming or awake? It's just the same. And I'm crying tears of joy. I never cry for pain. Tears of joy. I'm crying tears of joy. Crying tears of joy. Tears of joy. Crying tears of joy. I am crying tears of joy. Crying tears of joy. Here I stand before you naked and as I am. You fill me with a love too great to understand. And I'm dreaming or awake, it's just the same. 'Cause I'm crying tears of joy. I never cry for pain. Naked and as I am, I never cry. You fill me with a love too great to understand. Am I dreaming or awake? It's just the same. I am crying tears of joy. I never cry for pain. I never cry for pain. I never cry for pain. I see you, I close my eyes and I see you. I feel you, I sense you're always there. I hear you, your voice I hear so clearly, so near me, I see you everywhere. And my eyes are filled with tears as you strip me of all my fear. So I stand before you naked and as I am. You fill me with a love too great to understand. Am I dreaming or awake? It's just the same. And I'm crying tears of joy. I never cry for pain.
Joy. I never cry crying tears of joy. I'm crying tears of joy. Crying tears of joy. Tears of
Thank you so much, Father, for these people who have come out to work here. We pray that you'll give them the heart to carry these skills, even here in our country, but also to their motherland, to their homeland, that their people can maybe feed themselves better, live a healthier and happier life. But Lord, we also again give you thanks for Jesus Christ, for his grace and mercy upon us as sinners. And we thank you for this food as we eat it and enjoy it. And may we be strengthened by it, that we can be better servants to you. And it's in the name of Jesus we pray. Amen.
Amen.